Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Na mafuta kama unavyoyaona haya mafuta unavyoyatizama, mafuta ni machache, wengi kabisa washaweka booking unalioka 6, 7, 5, lakini moja katika kombora kuna watu wanakuwa wenye kusema yale ile zawadi yako utaipataje? Naposema zawadi na kusudia maul ajab, maji ambayo yamekuwa ni ya maajabu, maji ambayo yamewacha wasomi midomo wazi, maji ambayo yamefanya watu mpaka wanaanza kuyadiscuss katika mimbar.
Fatu Jasad
Fathul Jasad ambayo yamekuwa ni gunzo kubwa sana. Mtazamaji unanitizama, najua wewe pia utakuwa ni shuhuda wa maji haya. Kila mmoja, mwingine yuwaita maji ya upako, mwingine yuwaita maji mafuta. Haya ni maji sab'atal maa. Ndani ya maji haya kuna maji ya aina saba. Maji haya ukiyatumia kuyanwa, ukiyanwa maji haya uko na shida katika tumbo, ukiyanwa maji haya yanaondosha sihiri, ukiyakoga maji haya yanaondosha sihiri. Umepigwa sihiru, umepiga uchawi, umefungwa vifungo, wahisi vitu katika mwili, umefungwa kizazi, umefungwa periodi zako, mpaka ile quwwatul jimai, nguvu za kiume umefungwa wewe. Subhanallah, katika mji wako nyumba hailaliki. Subhanallah, kumapaka yanalia, vitu vya watu watembea juu ya mabati pa pa pa. Subhanallah, maji haya inshallah kwa mara ya kwanza, subhana ya malakal mulku, yanakanyaga nami nitakukabidhi kwa mkono wangu wewe. Utakaponaona katika ardhi ya Kenya, basi nisimamishe, nitasimamisha gari langu, nitakupea maji haya kwa mkono wangu biaunillah subhanahu wa ta'ala. Nitakukabidhi zawadi hii, nitakupa ahwasi ya maul fathul jasad, ambao maji haya kama ukiyatumania, una maradhi katika mwili wako, una sihiri katika mwili wako, maji haya wallahi sifati zake ni nyingi. Maji haya yaliyokuwemo humu ni makubwa. Sikwambii kuna mkunazi ambao umesawa kwa blender na mtu wa mvuje uko humu. Sikwambii maji yaliyowekwa yakiwemo mau Zamzam, yakiwemo maji ya kisima, maji ya Kurateni, maji ya kisima kisichomulikwa na jua kutokea pale katika ardhi ya Zanzibar pale Mwanga Pwani. Ndani ya maji haya masheke mbalimbali, vijana wangu nikishirikiana nao, yamefanywa visomo mbalimbali maji haya pamoja na masheke mbalimbali na timu yangu nzima hapa ambao niko nayo hapa Zawiani, akiwemo kaka yangu huyu sahibul Qur'ani, mtu wa Qur'ani huyu, sahibul maqamati, mtu wa maqamati.
Abdul Rajab.
Anaposoma Qur'ani huwa ananiacha hoi. Mtu akiwa na haki basi msifie, usisubiri afe.
Allah Allah Allah.
Ustadh Rajabu Qur'ani yake ni mzuri kabisa. Ndio maana hata ya maji waambie Ustadh Rajabu somea, mbie nitasomea nini mimi sina karama, mbie soma hata sura 4 5, basi husomewa maji haya. Masha Allah. Na wazee wangu mbalimbali ambao wameshakusha nitangulia katika tiba. Mimi si mtu wa kujipandisha, najua mtu fulani wajua, basi wasomea. Lengo la makusudio tunatafuta saada, tunatafuta shifaa, tunatafuta nusura kwa Allah jalla fiula, ili maradhi uliyokuwa nayo yaweze kuepuka biaunillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujaweka booking ya Maul Fathul Jasad, basi uhakikishe unayapata maji ya Fathu al Jasad. Lakini Sheikh Mwingia, niko na zawadi nyingi.
Naam. Yupo na zawadi nyingi.
Na zawadi nyingi hata hawa watu wa Kenya
Huyu ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa na ameanza hivyo mara tu baada ya kumkaribisha.
washeheshe hao.
Nimekwambia toka mwanzo, Dr. anafikia pale sehemu inayoitwa Ganjoni, ndo atakuwa yuko pale. Ni maeneo haya jirani na eneo la Kizingo, Doksi, Liwatoni. Lakini wewe ambaye uko Mwembe Tayari, upo Malindi, upo Kilifi, upo Lamu, unaweza kumwona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Njoo pale Ganjoni. Tukiwa tuko Kenya, Sheikh Sharif anapatikana kwa namba hii. Kuwa makini kidogo. Airtel Kenya. Tukiwa Kenya pale, Sheikh Sharif atapatikana kwa namba hii 1 0 8 5 1 9 4 2 1. Hii namba Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri Kenya pale atapatikana kwa namba hii peke yake. Lakini pia unaweza kumtafuta kwa Airtel Tanzania kwa namba yake ya WhatsApp ambayo hata Kenya itakuwa inapatikana, jumlisha 255 689 360 148. Hii tumia kwa WhatsApp tu. Weka booking. Mafuta yalobaki ni machache sana, ambayo haya ndio yatakuwa kwenye safari ya kule Kenya. Ni mafuta takriban 18 hivi ama 20 haya ambayo yamebaki. Haya yote tayari yameshakuwa kwenye oda.
Naam, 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 naam.
Yawezekana ukawa unaita naam dokta.
Naam, nasema Labi mwingia mambo ni mazuri na Allah jalla fi'ala akatie baraka katika safari yetu. Ikawa ni safari ambayo itakuwa ni safari ya watu kupata fawaida, itakuwa ni safari ya watu kuweza kupata kila ambacho wanakikusudia kwangu biaunillah. Hiyo ndiyo dua yangu kubwa na haya ndiyo maombi yangu makubwa sana kwa Allah jalla fi'ala, sababu simu zimekuwa ni nyingi sana. Watu wa Kenya nimekwambia nimebeba makombora maalum, nimebeba asbabi za da'wa maalum ambazo za dawa hizo nimeziandaa mimi, na katika dawa hiyo kuko na watu wana maradhi ya vidonda vya tumbo, wanateseka na vidonda vya tumbo. Maradhi hayo ya vidonda vya tumbo, wengine vidonda vya tumbo ni vya kichawi Sheikh, wamerogwa, wana maradhi ya kisukari, maradhi ya presha, mtu vitu vya tembea katika mwili, hiyo tunasema ni sihr, hemorrhoid, hemorrhoid, bawasili, mgoro, mtu yuaenda kule haja kubwa kujisaidia, basi yatoka.
Kinatoka upande mmoja kinaenda upande mwingine.
Hii tunasema ni maradhi ya hemorrhoid, bawasili.
Subhanallah.
Watu wana maradhi ya kifua, kifua hakisikii dawa, ushatumia dawa, mtu hapa choo umefungwa, basi tumekuandalia dawa hii inaitwa dawa ya vidonda vya tumbo, ni solution ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Inshallah pia na yenyewe itakuwepo kama unavyoiona. Lakini kuko na watu ambao wana maradhi wanaita
Hapa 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 dokta, kwenye vidonda vya tumbo. Watu wengi sasa hivi duniani kote maradhi haya yanawasumbua sana asas.
yanawasumbua, yanawatatiza.
Labda anapohitaji hii mtu matumizi yake anatakiwa atumie chupa ngapi dozi?
Ndiyo hii dozi chupa zake nimekuandikia, chupa zake ni 4. Hizi dawa unakunywa katika uji, yani porridge, unachukua spoon, kijiko robo, unakunywa kama ulishindwa kufunga Ramadhani ya mwaka jana, Ramadhani ya mwaka huu, baada ya kutumia asbabu ya dawa hii inshallah unakwenda kufunga, useme inshallah. Hebu sema inshallah, inshallah biunillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Lakini kuna watu wale ambao wana tatizo kubwa la mikosi, wamefungwa, kila walifanyalo haliwi, riski zao. Tunasema kwamba hawa wamefungwa vifungo, wana nuksi, yani amerogwa, unachukiwa pasi na sababu, hakuna jambo utakalolifanya hilo jambo likaweza kuwa, yani bimaana umefungwa na wanga na wachawi wamekufunga riski, uso wako huonekani, ndoa unapewa promise ya ndoa hupati, yani unachukiwa hata ukisimama katika biashara zako, uuzi duka lako, flame yako, biashara haziendi. Basi tumekuletea kitu ambacho tushatangaza, alhamdulillah tumeshatangaza. Hiki ni kitu ambacho watu wa Kenya Mombasa wamekuwa ni wenye kutamani kuweza kupata mkononi, na insha Allah kwa malaina kwenda kukupa katika mkono wangu na kukabidhi, useme insha Allah. Hii dawa inaitwa Bukhurul Khair, katika zawadi mzuri kabisa Bukhurul Khair. Hii dawa ni munawwara, inaitwa munawwara bimaana bukhul khair fushul khair. Ndani ya dawa hii kuna dawa takriban ya aina 60. Ndani ya dawa hii kuna mripu, kuna mpapatiko, kuna mpenda penda, kuna mlilio, kuna kaselabala, kuna itinginya, kuna chabalila. Ndani ya dawa hii, yani dawa zote za mivuto ziko ndani ya dawa hii. Pia inanukia uzuri. Wachukua kidogo, wachoma katika nyumba kwa ajili ya kuvuta, katika hoteli, katika mji wako, katika biashara zako. Wachukua kidogo, unamuita aliokimbia, unamuita unayemdai asilale aweze deni langu, wamchomea hii munawwara. Wallahi kwa idhini yake Allah atakuja baada ya kumchomea dawa hii. Sababu ndani ya dawa hii pia tumeifanyia ile dua ya kumkumi, ya habibi kamtanam ya jabalil muhibbu kaifa yanam, subhanallah, as-samai wal bahru la yanam, mbingu na bahari ya vilali, vipi wewe unaipenda unalala? Dua hii imefanywa kwa dua ya kumkumu ya habibi kamtanam ajaba lilmuhib kaifa yanam. Nashangaa na unaajabu kwa yule anayependa yuwalala. Kwa hiyo dawa hii munawara pia insha Allah inakuja insha Allah, weka booking yako uweze kupata. Kaka zangu, baba zangu ambao nyumba zenu zimekuwa na mitihani kwa sababu ya kutomtimizia mke wako tendo la ndoa. Kaka zangu ambao ndoa zenu ziko zinapumua ICU, ndoa zenu ambazo ziko reba. Ewe kaka yangu ambao umeteseka tatizo la nguvu za kiume, hili quwwatul jimaa imekuwa yenye kutatiza. Hata wewe dada yangu, mama yangu, naweza ukamwambia mume wako na kwamba Sheikh Sharif Firdaus anakuja na zawadi ambayo inaitwa Super Kidume, ambayo dawa hii Al-Habibi Mwingia kuna miti zaidi ya minne, 1 2 3 4. Hii dawa Na hii ni miti ambayo nitakutajia ukaitafute. Nimekuandikia, nimekurahisishia ili ukaitafute. Ndani ya dawa hii Super Kidume kuna mti mmoja unaitwa mnyegea. Mnyegea ni miti maalum, lakini kuna mizizi inaitwa mdindadinda. Wazanzibari wanaita mkunja ume. Mdindadinda iko humu. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa mkunja ume na dawa nyingine inaitwa mkwina.
Mkwina,
Hizi ni dawa za bara kule watu wa Kigoma, watu wa Tabora kule Shinyanga nyumbani kule Urambo.
Shinyanga, Shinyanga.
Kwa hiyo dawa hii Super Kidume ni dawa mzuri kabisa. Ukinywa kama umeathiriwa na masturbation, ulikuwa uwezi kufanya tendo la ndoa vizuri, basi tumia dawa hii kwa idhini yake Allah, utaona mafanikio makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia, utapata nusura bi aunillahi subhanahu wa ta'ala. Niwasemeze kwamba dawa ni nyingi, ni wewe kuanza kunitafuta katika nambari za simu ambazo zitawezwa kutolewa hapa, ni wewe kuweza kuweka booking ya dawa, wahitaji dawa gani. Tayari tuko njiani sasa, tunaelekea katika ardhi ya Kenya. Ewe ndugu yangu, ewe baba yangu, ewe mama yangu, mtoto wako anaumwa, unaumwa, una maradhi, biashara ziendi, nyumba kila unalifanya haliwi, nyumba hailaliki, una maradhi, unateseka, basi dawa ndo hizi, fursa ni hizi, bahati ndo hii. Usicheze sasa, wakati huwa urudi nyuma, saa huwa irudi nyuma. Temu ya mafanikio, muda wa kwenda kufanikiwa, muda wa kwenda kuagana na mikosi na dhoari na vifungo na mabalaa, vile vyote ambavyo vimekutesa ndani ya mwaka wa 9. Shekhe, mwaka wa 9 unalia na ndoa, mwaka wa 11 unalia na kizazi, unalia na biashara, nyumba ilaliki, umetengwa wewe, unachukiwa mpaka na watoto wako, una gundo, yani umefungwa wewe, unadhalauliwa kila ulifanyalo hali.
Subhanallah.
Hala bibi mwingia, kuna watu wana maradhi. Mtu yuaumwa, huu ni mwaka wa 30 anauguliwa, anaumwa. Wachawi wa sasa washayakamata maisha yako. Inna lillahi
Wa inna ilahi rajiun.
Wanga wameyakamata maisha yako, wachawi wamekamata maisha yako. La tahzan, usihuzunike. La tahzan, usihuzunike. La tahzan, usihuzunike. Usiwe na mushkil, usiwaze aina Allah, yuko wapi Allah? Usianze kujiuliza kwamba Allah amekusahau. Wallahi wa billahi, Allah hajakusahau, Allah hajakuacha, Allah hajakuacha, Allah hajakuacha. Maadamu umedhulumiwa, Rasul atusemeza ittaqi da'watil madhlum, ogopa dua ya mtu aliyodhulumiwa.
Dhulumiwa.
Umedhulumiwa mali, umedhulumiwa afya, wanga wameyakamata maisha yako. Una kesi, huu ni mwaka wa 9 mahakamani, kesi yako kwa idhini ya Allah imekwisha. Hata maradhi pia ni kesi, hata kutolewa pia ni kesi. Tunasema kwamba kesi yako imemalizika. Mwenyezi Mungu anakwenda kukuweka katika orodha ya wale ambao 2024 wanakwenda kuagana na matatizo. Na biauni la subhanahu wa ta'ala, Allah wajalie watu wote ambao wana maradhi, wana shida, wana mikosi, hizi dawa zikiwaendea zikawe ni sababu ya kuweza kuwafungua, zikawe ni sababu ya kuweza sasa kutoka katika maradhi waliokuwa nayo. Na Musaza Abdul Rajab, watu wasihuzunike na wale wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu analokadiria hakuna wa kuzuia nani. Usisikitike Mola alilokadiria.
Alilo qadiri, usihuzunike, asa kheri tajiri.
Allah
Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinde mtihani, nyamaza kulia
Imani nyamaza kulia, isikushinde mtihani.
kulia
usikushinde mtihani.
mtihani
Alokadiria wakuzuia ni nani?
nani
Moyo vumilia na kheri ipo njiani, moyo vumilia na kheri ipo njiani.
njiani.
Atakalo manani huwezi kulikimbia, kwa kuzuia nani
Allah
Mola alilokuia
Mola kutakia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia. Watu wa peponi ni wale walovumilia, watu wa peponi ni wale walovumilia.
Allah
Oh, Usisikitike
Tike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa khali tajiri.
Qadiri, usihuzunike asa kheri,
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa khali tajiri.
usisikitike Mola Qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri.
Mtazamaji ambaye unaendelea kuyafuatilia haya kupitia Firdaus TV, lakini bila kuwasahau washirika wenzetu Nyundo TV, nakwambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hii ni safari ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kutokea Tanzania, Afrika ya Mashariki hapa kuelekea kwa majirani zetu pale Kenya. Vipi upange kumkosa? Baada ya muda mrefu sasa ameamua kutoka Tanzania kuwafuata watu wa Kenya. Nirejee kusema tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Dokta, hapa tunamalizaje? Nini wakitegemea watu wa Mombasa?
Tuna swali gumu na swali jepesi. Watu wa Kenya, subhanallah, hii ni fursa na hii ni bahati, na fursa bahati huwa ijirejei mara mbili. Subhana ya malakal mulk, nakuja Kenya ni kwa mara, ni nasubutu kusema ni mara ya kwanza, sababu wakati nakuja Kenya na akili uzuri kabisa, sababu time ile wakati nakuja nilikuwa mdogo kabisa, sielewi hili wala lile.
Ukiwa na akili zako sasa.
Kwa hiyo Allah jalla fiula mshanijalia uzuri kabisa. Kwa hiyo naja katika ardhi ya Kenya, na hii ni ziara maalum ambayo tapata fursa, tapata faida, takuwa na mihadhara ya misikitini baada ya swala kusema na Waislamu na darasa mbalimbali ambazo taweza kuzisema, lakini hasatan tutawazungumzia wachawi. Wachawi hawa wanga, na Allah jalie wachawi wote, wanga wote washirikina wasimalize mwezi huu 2024. Allah jalie tuingie 2025 watu wakiwa salama, sababu Allah akitujalia labi mwingia. Hii ni kama siri. Allah akituwafikisha tuandae kongamano la wiki, Allah akitujalia, la kufunga mwaka katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie salama, lakini tutakwenda jirani ya Kenya, Lamu tutafika kote huko, twende pia kupata baraka za wazee wetu za masharifu huko biauni la jalla fiula. Kwa nakuja jamani wa Kenya inshallah, na matumaini hasa ya kupokelewa kwa kishindo, kwa sababu mpaka sasa simu ni nyingi, booking ni nyingi sana za kuhitaji dawa, mafuta. Basi inshallah ichukue fursa hii na video hii usikae nayo, hebu mfuadie mwenzako, weka status inshallah, weka katika peji yako ili ndugu yako aliyo katika ardhi ya Kenya naye zawadi zangu hizi asije kukosa mafuta haya ya panguso, asije kuyakosa biaunillah, maji ya kunwa haya na kukoga na kumwaga katika biashara zako ya Fathul Jasad inshallah usije kuyakosa. Wewe ambao umeteseka kwa muda mrefu, inshallah Allah amekujalia, Allah amekuona, Allah tayari amekuweka katika kundi la wale ambao wanakwenda kuagana na matatizo, sema amin. Kwa hiyo nisikuchoshe inshallah, na yajayo yanafurahisha biaunillah jalla fiula. Watu wa Kenya ni zamu yenu, lakini pia maneno ya faraja kwa watu wa nje za nchi mliokuwa Oman inshallah naja, Dubai inshallah nakuja, Katari naja inshallah, nchi zote Allah akiniwafikisha nimetiania kuja biaunillah. Watu wa Canada nakuja biaunillah, tuombeane dua. Watu wa Marekani naja, lakini pia tusiwasahau wala habibu mwingia watu wa mikoani. Watu wa mikoani, SMS zenu, simu zenu ikiwa radio ni nyingi sana, simu ni nyingi sana. Hata nilivyokuwa Uhuru majuzi kati, watu wa mikoani walikuwa ni wengi. Sema Firdaus Sharif, basi yetu akutumia nauli uje. La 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 la, nitakuja time ya Allah ikifika, basi nitakuja. Ni Mungu akipanga, nani wa kupangua? Allah jalla fi ula wajaze kila la khair.
Mwenyezi Mungu tu pekee.
Tufunga kipindi hiki, Allah jalla fi ula awafanzie saala nyote mliotizama video hii, na Allah jalla fi ula tutoe katika maradhi, atoe katika mitihani, wasiokuwa na ndoa wakapate ndoa, wasiokuwa na watoto wakapate watoto, tena watoto waliokuwa ni wema. Allah tukinge na shari za watu. Ndugu zangu katika imani ya Kiislam, my brothers and my sisters, na wale ambao hamjaliwa kuwa ni Waislamu, mie ni shekh wa watu wote, shekh sibagui, sibagui dini wala rangi wala kabila. Kwa inshallah nakuja biaunillah jalla fiula. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie salama biaunillah subhanahu wa ta'ala. Wa ila lika.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hivyo ndivyo ambavyo anahitimisha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kuelekea safari ya watu wa Kenya kule ama nchi ya Kenya. Nimekwambia mwanzoni kwamba tunafikia pale Ganjoni, lakini nyinyi ambao mpo karibu karibu maeneo ya Kizingo, Doksi, Liwatoni, mnaweza mkaja kuonana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Wewe ambaye uko Mwembe Tayari kule, uko Malindi, upo Kilifi, upo Lamu, unaweza kuwasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kuanzia hii siku ya leo. Wasiliana naye kwa Airtel Tanzania, namba ni jumlisha 255 689 360 148. Hii nenda naye kwa WhatsApp, anapatikana sehemu yoyote, tukiwa tuko njiani, tukiwa tuko Kenya, tukiwa tuko Tanzania, anapatikana kwa namba hii. Lakini kwa watu ambao mpo Kenya, mnamhitaji Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa dua ya mtu mmoja mmoja, kuonana naye mtu mmoja mmoja, nafasi zipo chache mno, kama vile ambavyo nimekuambia toka awali. Mpigie, weka booking ya kuonana naye, na unataka munawara hii, basi wewe unaweza kuipata kwa oda maalum siku hii ya leo. Basi sema tu unataka ngapi, utawekiwa kile ambacho unakitaka. Lakini naendelea kuambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nilikuwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ambaye ndio mwenyeji wetu wa safari hii ya kutokea Dar es Salaam. Watu wa Kenya wamedhamini show hii, na ndio maana nakwambia tutafikia Ganjoni. Ambao Rajab umemsikia kile ambacho amekifanya. Timu ambazo zitakuwa ziko, tutakuwa na mashehe mbalimbali ambao tutaongoza nao kwenye msafara, lakini timu ya Firdaus Dua Center itakuwepo kwenye msafara tukiongozwa na Dr. Timu ya Firdaus TV itakuwepo tukiongoza na kukujuza matukio yote ambayo sisi tunakujuza hatua kwa hatua, bila kumkwaza mtu, bila kumdharau mtu, lakini pia tunasikiza kile ambacho nyinyi mnataka tukifanye katika kuboresha matangazo yetu. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi. Mimi ni Alhabibi Mungia, wengine huniita Baby Face, sura ya kitoto. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Alamsik.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.